Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba uwepo wa ndege za kivita za Marekani aina ya B-52 hauathiri mipango yetu ya kujilinda, jeshi la Irani limesema hivyo. Ismail Baghaei, msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Irani, amesema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari kwamba kuwepo kwa ndege za kivita za B-52 katika eneo hilo hakutaathiri azma ya Irani kujilinda. Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilitangaza siku ya jana kuwa imetuma ndege hizo za kimkakati katika eneo hilo kama ni onyo kwa Irani. Idadi na eneo zilizopo ndege hizo haijawekwa wazi. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Irani pia alisema kuwa Irani itajibu kwa nguvu zake zote uingiliaji wowote au ukiukaji wowote wa usalama wa taifa hilo na uingiliaji wa ardhi yake, na itajitayarisha kwa kila kitu ambacho kinahitajika kwa ulinzi. Ismail Baghaei pia alisema kwamba mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Irani pamoja na Marekani ambayo yamehusu masuala ya nyuklia yamesitishwa katika wiki mbili ama tatu zilizopita. Hussein Salami, kamanda wa jeshi la Irani, amezionya Israeli pamoja na Marekani katika ujumbe wake wa kuadhimisha tarehe 13 Novemba kwamba watajibu vikali kabisa kupitia jeshi la Irani. Amesema kwamba mapambano ya Kiislamu katika eneo hilo yatajibu vikali kila uovu, na kwa namna hiyo makubaliano ya Irani anakwambia yataimarishwa kwa kila ambacho kinahitajika ili kukabiliana na kushinda adui yoyote yule. Rais Masudi Pezeshkian pia alisema katika kikao cha jana cha serikali kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Irani haitaacha kujibu ukiukwaji wowote wa usalama wa taifa hilo kutoka nje na njia yoyote ile. Sambamba na hayo, amesema iwapo viongozi wa Israeli watazingatia upya mwenendo wa kukabili au kukabiliana na usitishaji wa vita pamoja na kuacha kuwaua watu wasio na hatia katika maeneo hayo, kunaweza kuvutia hatua kali kutoka kwa taifa hilo. Irani ilishambulia Israeli kwa makombora ya ndege zisizokuwa na rubani na mara moja kwa mamia ya makombora. Wiki iliyopita Israeli ilianzisha mashambulizi ya anga katika maeneo kadhaa ya ulinzi wa anga pamoja na vifaa ambavyo vimehusiana na utengenezaji wa makombora ya ballistic nchini Irani. Katika siku za hivi karibuni, mamlaka nchini Irani imeahidi kujibu shambulio hilo ambalo limepewa jina kwamba maarufu la Saded 3. Mkutano wa jeshi la Marekani Mashariki ya Kati anasema ulikutana na kamanda wa jeshi la nchi hiyo Herzi Halevi nchini Israeli. Bwana Holland alikuwa ni msimamizi wa operesheni ya kijeshi ya Israeli dhidi ya Irani wiki iliyopita. Wanasema kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la Israeli katika mkutano huo ambao umefanyika siku ya Alhamisi, pande hizo mbili zilijadili matishio ya kikanda hasa kutoka Irani. Wakati wa safari yake nchini humo, kamanda wa Kenton ambaye alitembelea mfumo wa ulinzi wa makombora wa THAAD ambao jeshi la Marekani linatumia hivi karibuni nchini Israeli. Wanasema jeshi la Marekani pia limetangaza kwamba ndege kadhaa za kimkakati za B-52 zimetumwa Mashariki ya Kati siku moja tu baada ya Pentagon kutangaza kutumwa Irani kama ni onyo. Katika ujumbe katika mtandao wa X siku ya Jumamosi, Marekani ilithibitisha kuwasili kwa washambuliaji hao kutoka katika Niles Air Base hadi katika eneo ambalo limethibitiwa na CENTCOM, lakini haikutaja hadi eneo ambalo washambuliaji hao walipo kwa sasa. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kutumwa kwa washambuliaji hao pamoja na vifaa vingine Korea. Bwana Austin ameonya kuwa Marekani itachukua hatua zozote ambazo zitahitajika iwapo Irani itawalenga wafanyakazi wa Marekani au maslahi yake katika eneo hilo. Katika upande mwingine, Mohamed anasema wakati wa shambulio la anga ambapo limetokea, Mohamed alikuwa akiwagawia chakula cha moto majirani zake watu wazima. Anasema kwamba amekuwa akifanya hivyo yeye pamoja na marafiki zake tangu Israeli ilipovamia Lebanoni tarehe 1 Oktoba. Wanasema ni mhandisi wa ujenzi mwenye umri wa miaka 29 Alikuwa amesimama umbali wa mita 5 futi 16 kutoka katika mlipuko ambao ulitokea, ambao uliharibu nyumba katika kijiji ambacho anachoishi kusini mwa Lebanoni. Tabaka la juu ya ngozi anasema liliungua katika paji yake ya uso pamoja na mashavu na kuacha uso wake mbichi na rangi ya waridi. Mikono yake pia iliungua moto. Tumbo lake lina majeraha ya moto ya kiwango cha 3. Wiki mbili baadaye anasimulia hadithi yake. Anasema kulikuwa kuna giza, moshi kila mahali, alisema kwa sauti ya chini. Ilichukua kama dakika moja hivi kisha akaanza kutambua kilicho karibu nami. Niligundua marafiki zangu wawili walikuwa bado hai, lakini wanavuja damu nyingi. Anasema kwamba ilichukua dakika 5 watu wote kutoka nje. Mohamed anasimulia mambo ya kutisha akiwa katika kitanda katika hospitali ya serikali ya Rabiti ambayo iko katika kilele cha milima huko Nabatieh. Anasema ni mojawapo ya miji mikubwa zaidi kusini na ni kilomita 11 tu kutoka katika mpaka wa Israeli. Kabla ya vita, watu wapatao 80,000 waliishi hapo. Mohamed anasema kwamba hapakuwa na onyo kabla ya shambulio hilo, sio kwetu tu, si kwa majirani zetu, si kwa mtu ndani au nyumba yoyote ambayo mtu alitangaziwa. Wanasema mtu ambaye aliuawa katika shambulio hilo alikuwa ni polisi. Sisi sio wanajeshi, anasema sisi sio magaidi, kwa nini wanatushambulia? Maneno ambayo yanasemwa na kila raia. Mohamed atarudi nyumbani kijijini kwake Arab Slimu ambapo atakapotolewa, ingawa bado mashambulizi yanaendelea. Sina mahali pengine pa kwenda, anasema, kama ningeweza kuondoka basi ningefanya hivyo. Wakati tulipotembelea hospitali nyingine, mashambulizi mengine ya anga yalifanywa, wafanyakazi wakikimbia katika roshani kuangalia wapi pameshambuliwa. Wanaona moshi wa kijivu ambao unafuka kutoka katika eneo la umbali wa kilomita 4. Muda mfupi baadaye, chini ya ghorofa katika chumba cha dharura, kilio cha ving'ora ambao kikaonya juu ya majeruhi ambao wanawasili kutoka katika shambulio hilo la anga ambalo lilipiga kijiji cha Muhammad Alabik Salim. Mwanamke anaingizwa ndani ya machela huku damu zikimtoka, anafuatwa na mumewe ambaye anagonga ukuta kwa kufadhaika kabla ya kuanguka na mshtuko. Ndani ya dakika chache, mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Hassani anawaambia wafanyakazi kwamba mshipa mkuu ambao unasafirisha damu kati ya moyo na mwili umepasuka na lazima apelekwe katika kituo maalum cha mishipa katika hospitali ya Kaskazini. Hospitali hii hupokea majeruhi 20 mpaka 30 kutokana na mashambulizi ya anga ya Israeli kwa siku. Wengi ni raia, lakini hakuna mtu ambaye anageuzwa. Tunachukua wagonjwa wote na wote waliojeruhiwa pamoja na mashahidi wote waliokuja, anasema. Dr. Wazini hajaondoka hospitalini hapo tangu vita vianze. Nyumba pamoja na meza yake katika ofisi yake, anafungua pakiti ya sigara. Nadhani anasema ni sawa kuvunja sheria fulani katika vita, anasema kwa tabasamu la kuomba msamaha. Anatatizika kulipa mishahara na kuja na lita karibia 1200 ya mafuta kwa siku kuendesha jenereta la hospitali. Anasema hatupati chochote kutoka serikalini. Hospitali hii ina vitanda 170. Ndiyo hospitali kuu ya umma katika mji huu, lakini sasa ina wafanyakazi wa mifupa tu na wagonjwa 25. Wagonjwa pamoja na majeruhi ambao wanaletwa hapa wanahamishwa haraka hadi katika hospitali ya maeneo salama zaidi kaskazini. Wafanyakazi wanasema wamekuwa na mashambulizi mengi karibu na mji huo. Jengo la manispaa hiyo lililipuliwa wiki mbili zilizopita na kusababisha kifo cha Meya Ahmedi na wengine 16. Wakati huo alikuwa katika mkutano wa kuratibu usambazaji wa misaada. Tunapopita karibu na magofu, vifusi pamoja na mabaki ambayo yanaonekana ambulensi imeharibika. Lakini jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilituambia kwamba linafanya mashambulizi tu dhidi ya kundi la kigaidi la Hezbollah, sio dhidi ya wakazi wa Lebanoni. Israeli inasema kwamba mapambano yake ni dhidi ya kundi la kigaidi la Hezbollah ambalo limejiweka ndani ya maeneo ya raia pamoja na miundombinu. Israeli imesema kwamba inachukua hatua nyingi kupunguza madhara dhidi ya raia, ikiwa ni pamoja na kutoa onyo la mapema, ingawa onyo halikutolewa katika shambulio la anga ambalo lilimjeruhi Muhammad.
Wanasema saa 5:30 katika jiji ambalo limekuwa na shughuli nyingi, tuliona watu wawili tu nje wakitembea kwa miguu. Wote wawili walikimbia, hawakutaka kuzungumza na sisi. Wakati wa ziara yetu, ndege isiyo na rubani ilikuwa ikitangaza ujumbe kutoka katika jeshi la Israeli kwamba na kuagiza watu kuondoka mara moja. Inakadiriwa kuwa kuna watu 100 kadhaa au waliosalia katika mahandaki na hawawezi kuhamia kwingine, hasa ni wazee pamoja na maskini, na wanaishi au kufa pamoja na jiji lao. Na Huseni na timu yake watakuwa hapa kuja kuwasaidia. Tutakaa hapa na tutaendelea, tutakuwa karibu na raia, hakuna ambacho kitakachotuzuia.